Mheshimiwa Waziri, kuna swala la watumishi. Nimesikia humu wabunge wanalalamika kwamba watumishi wa kike wanakuwa hawakai katika maeneo yao. Huu ni ushauri tu, mimi natoa tu ushauri kwamba mzungumze na watu wa ustawi wa jamii walioko kule katika mawilaya. Lakini na mimi nataka nikushauri pia wewe na sisi utuambie wabunge kule waache malalamiko haya, kwa sababu ukisikia mtumishi anahama kwamba eti hakuna huduma muhimu, hasa hawa mabinti wa kike wanaokwenda katika maeneo kama walimu, manesi na watu wengine, kwamba hakuna huduma muhimu. Sio huduma hizo, ni huduma za kifamilia. Waolewe kule, tuwaambie watu wetu waoe. Unakwenda kwenye kupiga mkutano kwenye kata, anayelalamika analalamika, diwani analalamika, mheshimiwa mbunge, wanakuja watumishi wanaondoka, analalamika mwenyekiti wa kijiji. Sasa unamwambia mbona nyinyi mna tatizo?
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Esther Bulaya, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naheshimu mchango wa kakaangu Tabasamu. Mabinti au wafanyakazi wa kike hawaami kwa hicho wanachokisema. Wengi wanapata shida mazingira magumu ya kazi, ikiwepo nyumba na gharama za usafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Haliko swala la uchumba au kuolewa hapa. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Tabasamu, unapokea taarifa?
Sipokei taarifa hii kwa sababu nachotaka kuambia, akisikia kwamba mazingira magumu ni haya ya kifamilia, mwanamke akipata hayo hawezi kukimbia wala kuondoka kwa sababu ya nauli. Kwa ushauri wangu mimi, hawa wananchi huko kwenye majimbo yetu wasichague wakaweka ukabila kwamba amekuja Mzaramu asiolewe na Msukuma. Waoeni Wasukuma. Hii message mimi ndio napeleka. Amekuja Mgogo eti kwamba bwana kaletwa hapa nesi Mgogo, muoeni yule Mgogo. Kwa sababu utafiti uliopo kwanza ni kwamba familia ya walimu, watoto wa walimu ndio wanaofanikiwa kuliko walimu. Sasa leo mnakuja kulalamika kwamba oh, Mheshimiwa Waziri
Mheshimiwa, kuna mheshimiwa mbunge amesimama. Mheshimiwa Esther Matiko, simama kwa kanuni gani?
akija Mzanzibari aolewe.
Mheshimiwa Tabasamu,
Naam.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kumpa taarifa
umesimama kwa kanuni gani?
77 kutoa taarifa.
Endelea.
Napenda kumpa Mheshimiwa Tabasamu taarifa kwamba wanaoomba kuhama ni both side, wanaume kwa wanawake. Lakini anapojielekeza kwamba kwa wanawake, nimpe tu taarifa kwamba nature ya wanawake ilivyo, anaweza akavumilia muda mrefu hayo anayoyasema bila kuathirika kuliko wanaume walivyo. Kwa hiyo naomba ajenge hoja yake bila kudhalilisha jinsia nyingine. Lakini hata wakati wanazungumzia kuhusu kuhamisha watumishi, wengine wanakuta tayari wako kwenye ndoa zao, wanataka wahame wafuate wenzi wao, kwa ajenge hoja bila kuweka udhalilisho wowote ule.
Mheshimiwa Tabasamu, unapokea taarifa hii aliyosema Mheshimiwa Matiko sasa hivi?
Sipokei hiyo hoja yake, sipokei kabisa taarifa yake. Naomba linda muda wangu Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata wanaume wanaokuja katika maeneo yetu vijijini na wao wanakosa watu wa kuwaoa kwa sababu tu kwamba amekuja Masai pale au amekuja Mzaramu kule Usukumani, na huyo Mzaramu haruhusiwi kuoa Msukuma. Ndio haja yangu mimi, watumishi watabaki kuwepo. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, naona hizi taarifa zinakula muda wangu mwenyekiti.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Tabasamu, muda wako umekwisha na kuongeza dakika moja kwa ajili ya kuhitimisha hoja yako.
Asante mwenyekiti.
Kaa chini Mheshimiwa Bulaya.
Mwenyekiti, katika swala la watumishi, serikali imetoa watumishi 32,000, itaajiri watumishi 32,000. Ushauri wangu katika hawa watumishi 32,000 tunayo majiji yetu 7, wapewe 300 300, na hizi makao makuu ya wilaya tupewe 200 200. Huko ndio tutafanya upekuzi, tutawajua watu wetu, tutapata. Huu ndio utaifa. Habari ya kuingia online alafu wanaenda kuajiriwa watu wa mkoa mmoja hatukubali. Asanteni sana kwa mchango huo. Naomba kuunga mkono hoja yangu.
Asante, asante sana Mheshimiwa Tabasamu Mwagao.